Madam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Kwema, vipi hali?
Salama, habari ya wewe?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Mambo yanaendaje?
Safi kabisa.
Wanasemaje mjini?
Salama.
Habari za tangu wiki iliyopita.
Sijui wewe.
Mimi mzima bukheri wa afya iliyo njema.
Sawa sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi weekend ilikuwaje?
Sawa sawa. Niache bwana.
Mvua?
Mvua imenyesha, tunashukuru Mungu. Mengine basi tuachane nayo.
Okay. Ilikuwa weekend nzuri sana kwa sababu umejua ukiwa nyumbani kama huna kazi zile za mitoko, afu mvua inanyesha hivi, siku nzuri kabisa. Inatokana tu nikawa madam bwana, weekend hii nilitumia vizuri kuangalia michuano ile ya wanaita nini ile iliyofanyika Ufaransa, Olympic.
Olympics. Sawa sawa.
Sasa si ndio sasa nikataka kumuona Simbu sasa.
Tuongelee hiyo hiyo.
Alafu sasa hiyo saa 1 asubuhi hiyo namwangalia Simbu. Hiyo saa 1 asubuhi namwangalia Simbu. Ameshatumia lisali moja na dakika kadhaa hivi. Simbu bwana, nikamwona anashika nafasi ya tatu.
Oh.
Nikamwona anashika nafasi ya tatu. Nikashangilia kweli kweli. Alipokuja kumaliza. Ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini afya ipo vizuri.
Kabisa, nashukuru Mungu.
Yote ya yote. Na michezo huwa inasisitizwa sana na kukokotezwa, lakini tumekuwa na bahati isiyo njema sana wa Tanzania.
Kwenda Olympics.
Na ni sio Olympics tu, lakini michezo tofauti tofauti sisi kila tunaposhiriki tunadondokea pua. Yaani hatuna ile, kwa mfano kama unapoongelea wenzetu hawa wa Generation Z hapo nchini Kenya, inapokuja swala la ufukuza upepo, riadha, tena mbio ndefu, wanafanya vizuri sana. Wafanya vizuri. Yaani tayari wana kidunia chao wamekitengeneza. Unapoongelea Kenya, unaongelea swala la wakimbiaji wa mbio ndefu za nyika zile. Wanafanya vizuri sana. Lakini sisi licha ya kuweka kambi maeneo tofauti tofauti, Simbu amesema kabisa kwa kweli mimi nimeshindwa.
Kasema Allahu Akbar.
Ameshindwa. Niliingia kwa katibu mkuu wa wizara ya michezo Gerson Msigwa. Kamrekodi pa. Kwa kweli nimeshindwa. Yaani sina kisingizio chochote, nikasema Simbu mkweli sana. Maana hatuishiwagi sisi visingizio.
Kama nimekwamishwa, maandalizi yalikuwa
Kwamishwa, sijui niliteguka, maandalizi sijui sikupelekwa wapi, lakini nikaongea ukweli. Kwa hiyo tumeenda hatuna hata medali moja. Sawa, yote.
Hata ile ya bati.
Acha bati ya korosho pia hatuna. Maana bati inawezekana ni tu korosho tunalima Mtwara hapo.
Allahu Akbar. Tutapata mwakani.
Siku ya vijana. Hivi ni kweli vijana ndio nguvu kazi ya taifa?
Vijana yani wanamaanisha kwamba watu wenye miaka 18 mpaka 35. Kama umezidi hupo utoke.
Ngoja, hii 38, 35.
35.
Kwa hiyo kwani unataka uniambie sio 40 hapa?
40 unagombea urais.
Sasa si ndio 40, angalau useme hata 39.
35 mwisho. Yaani hata kama una 36 hukusikae, toka.
Ngoja. Ngoja, kuna mtoto, kuna kijana, kuna mtu mzima, alafu kuna mzee. Katika makundi hayo unayagawaje? Katika umri wao?
Mtu mzima ni 36 mpaka 55.
Kwa hiyo mimi sasa hivi tayari inawezekana nishavuka huko kwenye utu uzima. Nakimbilia sasa kwenye uzee.
Shauri yako, na bado unafanya kazi.
Bado nafanya kazi.
Uchukue likizo, staafu.
Sasa ni kustaafu kwa mujibu wa sheria 60 kwa kupenda kwangu, kwa kupenda kwa, yani ile sasa kustaafu kwa hiari ni miaka 55.
Ni miaka 60. Lakini unawahi. Ndo pale sasa utu uzima unapoisha.
Sasa nimefika.
Ukitaka unatoka. Lakini usije ukajiita kijana kama una 35 plus. Kaa mbali na sisi.
Kaa mbali na vijana. Na vijana wanasema uzee una mwisho wake. Uzee mwisho Chalinze, ujana mwisho wake wapi? Nchi ni shida sana.
Siku hizi wanasema hata sio Chalinze tena. Sijui Segera.
Maana unaona kuna wazee wa klabu moja hivi, hadi ukiwakuta hao kila siku wana ujana. Hatari sana.
Lazima unichokoze.
Wala mimi sijaenda huko, sijaenda huko. Katika lipi Ambalo natamani kusikia kutoka kwako, usia wako katika siku hii muhimu kabisa ya vijana, vijana wenzako haswa. Kipi ambacho wanachotakiwa wakifahamu hususani kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake?
Yaani watu hawafahamu, lakini hali tulizonazo hivi sasa zimetengenezwa na vijana hao wa zamani. Yaani tuseme matatizo ambayo tunayo kwa huu mwongo, yaani tuseme kwa hiki kipindi cha miaka 10, watu wasijisahaulishe, lakini yamesababishwa na watu ambao walikuwa na miaka 10 iliyopita. Yaani watu ambao waliishi miaka 10 iliyopita.
Kivipi?
Mfano sasa hivi watu wanasema kuna ukosefu wa maadili, kuna watu hawajali familia, sijui watoto wanaibiwa, watoto wanalawitiwa. Ni kwa sababu watu waliokuwepo miaka 10 iliyopita hawakusisitiza elimu au hawakusisitiza maadili na kuwepo kwa familia kama mhimili wa jamii. Yaani kwamba familia ni muhimu ili jamii iwe na raha, lazima familia iwe vizuri, unaona. Kwa hiyo hizi athari tulizonazo hivi sasa ni matokeo ya kukosekana kwa familia thabiti miaka 10 iliyopita. Kwa kama tunataka kubadilisha hali ya upepo ilivyo, tuna miaka 10 sasa hivi ya kubadilisha watu ambao bado hatujafika, ambao bado hawajafika 40. Maana yake ni kwamba kutoka leo mpaka baada ya miaka 40 uhakikishe yale ambayo unataka yawepo kwenye jamii wewe unayaishi. Kama unataka haki na usawa wewe uyaishi. Kama unataka familia bora wewe uishi. Kama unataka maadili wewe uishi. Kama unataka watu wanaokwenda katika nyumba za ibada wewe uishi mazingira haya. Kwa sababu kama tukisema watoto wa mtaani wengi ukiwaangalia wana miaka 5 plus. Ina maana ni watoto wamezaliwa katika mwongo uliopita, au labda miaka 10 iliyokwisha nyuma. Na hivi vitu si bahati mbaya, kuna uzembe ambao umetokea. Na hakuna mtoto wa serikali. Kusema kwamba eti hii serikali ilikopo madarakani wale watoto wa mtaani ni wa kwake. Ni watoto wa jamii au wananchi wa serikali ambayo iko madarakani. Na kila mtu ana wajibu wake kabla ya wajibu wa serikali. Kutunza familia yake, kuhakikisha kwamba haivurugiki, baba na mama kuwa na mapenzi na watoto wao. Baada ya hapo sasa ndo serikali inaingia katika usimamizi. Huwezi kusema watoto wa mtaani wamezidi ni kwa sababu serikali imeshindwa. Serikali haijakuambia kwamba wewe ushindwe. Serikali imekutengenezea mifumo ya wewe kuishi na familia. Kuna ndoa ya sijui ya Kiislamu, ya Kikristo, ya bomani, kuna ndoa za kijadi. Kama zote hizo mmeshindwa kuzifanyia kazi, mmeamua nyinyi muishi katika fikra ya kwamba mnaweka maslahi yenu mbele, maslahi ya watoto yanakuwa nyuma, sio kosa la serikali. Naona. Lakini pia watu wengine hawajui, lakini leo ambao sisi ndio tuko sasa tuna majukumu mwaka huu. Mwaka huu nadhani Novemba, na mwakani nadhani itakuwa sijui ni Novemba ama ni Oktoba, lakini tuna nafasi za kufanya uchaguzi.
Ndio.
Sisi wote tunatakiwa tujijue kwamba tuna nguvu ya kufanya maamuzi kwa ajili ya miaka 5 ijayo. Sasa sisi ambao tuko sasa hivi tunasubiria kufanya maamuzi Novemba. Je, tumejiandaa kiakili na kimwili kwamba tunafanya maamuzi Novemba tunampa nani hatamu? Na wakati tunampa huyo mtu hatamu, tunampa hatamu kwa sababu gani? Na je, tunaweza tukahakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kwa amani? Na je, tunaweza tukasaidia vyombo vya dola uchaguzi ufanyike bila kuwa na tuseme rasha rasha au chembe chembe za masuala ya rushwa? Na je, kama kuna watu mpaka sasa wanatuhubiria kampeni za maji safi, hii ni karne 22 na 21.
21.
Je, tuna haja kweli ya kuwapa miongo 4 au 5 ya bado ya kuamulia siasa za maji safi? Je, kuna haja ya kuzungumzia kuhusu siasa za kusema kwamba mkinipa kura maji yatatoa maziwa? Je, bado tuna haja ya kusimamia siasa hizo? Na je, tukisikiliza watu ambao wanaleta siasa za kuondosha amani, wanaleta vurugu, je, kuna haja ya kuwapa watu kama hao nafasi wanaotuonyesha kwamba kuna uwezekano tukakosa amani? Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo, lakini inabidi tuviangalie na ndo tujue kwamba vitu hivi vitaamua mustakabali wetu kwa miaka 5 ijayo. Kwa tufanye tufanyavyo, lakini tufahamu masuala haya yanatuhusu. Na ubaya au uzuri ni kwamba vijana wengi Ambao tuko sasa hivi katika masuala haya ya kupiga kura, yani tushafika umri huu, ni kwamba samahani, ni kwamba hapa tulipofikia tumesoma, yani shule, mitaala ambayo tumepitia nayo wakati tunasoma ni mitaala ambayo inatuonyesha vitu halisi.
Mhm. Mm.
Unaona hawa hii vitabu ambavyo tunasoma, set books ambazo tunasoma, Takadini, Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe, tunasoma This Time Tomorrow, tunasoma Black Hermit, tunasoma Three Suitors One Husband.
Mm. Mm. Ndio. One husband.
Unaona vitu yani hizi set books ambazo tunasoma sasa, Green, anasema Weep Not Child na ile Spared ni vitabu vya kisiasa ambavyo vinazungumzia maana ya uwajibikaji, umuhimu wa kuwa na uwazi katika madaraka, umuhimu wa kuwa na rule of law, umuhimu wa watu kujitawala.
Mm. Mm. Mm.
Naona hivyo vitabu vingi vya Ngugi wa Thiong'o, unaona.
Mm. Mm.
Sasa ni vitu ambavyo yani sisi tunavisoma. Kwa hiyo sisi tukitoka shuleni tunatakiwa tufanye practice. Kwa hiyo sisi tukiangalia mfano kitabu cha Weep Not Child ama hii cha Spared, tukiona kiongozi ambaye hana au ana sifa kama za Spared, tunasema huyu kiongozi mwisho wake ulikuwa vipi?
Mm.
Kwa hata sisi tukipewa hatamu, tukiambiwa labda haya chukueni nafasi hii ongozeni, tukiwa tunapita mle mle walikopita wale wahusika pale, tunajua madhara yake mwisho wa siku ni nini.
Mm. Mm.
Tofauti na viongozi ambao walikuwa wametokea mwanzo kabla ya sisi kuelimishwa kupitia hizi novels ama set books.
Mm.
Sasa vitu hivi vinatusaidia sisi tuwe wabora katika uongozi na tuwe vizuri katika usimamizi.
Mm.
Ina maana viongozi ambao tutawapa nafasi tuhakikishe kwamba wanajua majukumu na pia sisi tunayajua majukumu yetu kwao, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kwamba umemkabidhi kura au umepiga kura alafu ukamdai vitu ambavyo wafahamu kwamba haviwezekaniki.
Mm. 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 Mm.
Mfano mshikamano wa familia yako, watoto wako kwenda shule.
Mm.
Umeambiwa shule ni bure, lakini kuna michango shuleni, ni rasmi na ni lazima watoto wote wale shuleni, na ni lazima watoto wote wavae sare, lazima watoto wote wavae viatu, watumie maliwatoni.
Mm.
Kwa kama shule itakuletea bili ya maji, lazima utambue kwamba itabidi umelipia, na watoto wako kwenda shule inabidi umenunua viatu na viwe visafi, soksi ziwe safi, uniform iwe imepigwa pasi na ni safi.
Mm. Mm.
Sasa unapoanza kusema wewe nimekupa kura zangu lakini wewe nimekupa kura yangu lakini mtoto wangu hana uniform. Sasa haya ni majukumu yangu mimi kama kiongozi ama ni majukumu ambayo wewe kama baba ulitakiwa kuyafanya?
Mm.
Au unavyosema kwamba huu uongozi haueleweki kwa sababu ndoa zimevunjika sana kipindi chake. Wewe una majukumu yako kama mume au mke, na sisi tuna majukumu yetu kama serikali kwamba tunahakikisha kwamba kunakuwa na law and order, kwamba wewe ukiwa umedhulumiwa kwenye ndoa sisi tunakusimamia upate haki yako, au mume wako amedhulumiwa tunamsimamia haki yake.
Mm. Mm.
Lakini sisi hatuwezi kuzalisha mapenzi sehemu ambayo mapenzi hayapo. Kwa lazima tujue haki zetu na tujue mipaka yetu.
Mm. Mm.
Kwa nadhani kila mwaka kuna kuwaga na waelimishaji fulani ambao wanateuliwa kwamba nyinyi mkatoe elimu ya wapiga kura ama nini ama nini.
Mm. Mm.
Nadhani watu waanze kwenda kwenye hii mihadhara.
Ndio.
Sio mihadhara ya kampeni, lakini mihadhara ya kujua haki zako kama mpiga kura.
Haki zao. Ndio.
Lakini kutofautisha malengo ya milenia na malengo binafsi ya mgombea. Sasa kuna mgombea anaweza kaja akakwambia mimi nitahakikisha barabara zinakuja. Lakini katika ilani ya chama imesema barabara zitajengwa.
Mm.
Chama ambacho kiko madarakani.
Kiko madarakani.
Ina maana hii sio ahadi yake, ni ahadi ya serikali. Kwa wewe ukiwa umeshasoma vizuri ile ilani, utamuuliza, utamwambia hii ilani sio wewe utaleta barabara, wewe ni kuhakikisha kwamba unafuatilia mpaka barabara ije.
Mm. Mm.
Tuambie wewe ahadi yako. Utakifungua hiki kijiji kijulikane kimataifa kwa ajili ya ulimaji labda wa karafuu.
Mm.
Yaani ufanye vitu ambavyo serikali haivifanyi. Sababu hivi serikali ambavyo imeahidi ni supervision.
Mm. Mm.
Wewe ni kumake sure tu kwamba unakumbushia, jamani, nakumbushia kuhusu ile barabara mlioahidi vipi, time inakwenda.
Mm.
Lakini wewe kama wewe tumekuweka sisi mbele, utatutetea maslahi yetu gani?
Mm.
Tulikuwa tunatengeneza korosho nyingi sana hapa mathalan, lakini hatuuzi kwa Kwa sababu gani? Tunalanguliwa.
Mm.
Wewe unatakiwa uje na jibu kwamba hapo tutatuletea sisi mwarobaini gani, sisi tuuze nje.
Mm.
Lakini hapa tunavamiwa sana na watu kutoka mipakani, tunavamiwa na watu kutoka nchi jirani.
Mm.
Tutengenezee wewe plani yako, utatutoaje kutoka kwenye uvamizi huu? Lakini pia kijiji chetu kina produce maziwa kwa wingi sana Tanzania, lakini hatujulikani.
Mm.
Tuletee plani, utaifunguaje, utakifunguaje kijiji chetu?
Mm.
Usitupe vitu ambavyo si ilani zako, ni ilani za chama. Unaona? Kwa hiyo ni watu watakapokuwa yani mfano sisi sasa vijana tukaamua kuchukua mwelekeo tukasema kwamba tusome.
Ndio. Mm.
Tusome, tufuatilie, tujue yanayoendelea.
Mm.
Ni rahisi kwetu kufanikiwa kwa sababu tutakuwa tunajua.
Mm.
Hata wakati tukienda katika mikutano ya kampeni, hatutokwenda tu kusema yes sir, tutakwenda kuhoji.
Mm.
Na pia watakapoweka mijadala au midahalo na wagombea, tutakuwa na nguvu za kuwauliza wagombea kwa sababu gani? Tunayajua tunayoyataka. Sasa wazee labda tutasema wako bize ama wengine wamechoka, lakini sisi ambao ndo hivyo tuko kwenye kikundi cha vijana, tufanye kazi, tusome, tufuatilie haya mambo.
Mm. Mm.
Tusiyachukulie haya mambo kwamba ni mambo ya kufuatiliwa labda na wahamasishaji au nini. Ni jukumu la kila mtu. Kwa sababu ubaya wa kuacha wahamasishaji wa kuamulie, mambo yakianza kuharibika utawalaumu.
Mm.
Na hao watakuwa hawapo katika lawama.
Mm. Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM, madam, naomba itoshe tu katika siku hii ya leo. Umetufungua sana hususan sisi vijana katika kujitafakari kuanzia maendeleo binafsi ya familia na taifa kwa ujumla. Lazima tufahamu ni wapi tunaposimamia hivi sasa, unasimama hapa kupambania nini, na umegusia ishu kubwa sana ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu, lakini pia ishu ya uchaguzi mkuu ujao mwakani 2025, ambapo pia tunaona viongozi mbalimbali hususan wa vijana wakiwa waonyesha vijana umuhimu wao katika kuendea swala la sio kuchagua tu, lakini pia wana fursa ya kuchaguliwa, kwa sababu maamuzi wakati mwingine huwa yanaangalia na wewe mwenyewe. Kama kijana hujasimamisha mtu ambaye atakayetetea maslahi yako, usitegemee sana kwenda kutetewa na mtu ambaye haoni umuhimu wako.
Na ikiharibika usilaumu kwa sababu hukuwepo.
Usilaumu kuwepo. Kwa hiyo ni fursa nzuri kabisa ya kuelekea katika kutia nia na kuangalia mustakabali wa uongozi hususan kuanzia serikali za mitaa. Msingi imara, nyumba imara huanzwa na msingi ulio bora kabisa ama imara.
Na msingi imara.
Sawa, kuna ishu moja hivi madam, labda tuiongelee kidogo. Kuna tukio nilikuwa nimekuambia limetokea mahala fulani wiki ile iliyopita kwamba kuna kijana ametaka kuoa, lakini siku ya siku binti kakataa, akiwa anaambiwa sijui alienda huko akiwa ana furaha sana na mambo mengine kama hayo, tukaichukulia juu juu vile vile. Lakini nimeona Waziri Gwajima, Dorothy Gwajima ametoa tuzo kwa kijana yule akimpongeza. Kwa nini anampongeza? Anasema kwamba alifanya sherehe kama ilivyokuwa imepangwa na akasherehekea na wale watu ambao waliokuwa wako pale pasi na maumivu ya aina yoyote. Akampongeza na kumpa nini? Kumpa tuzo. Lakini akiwa akiwa anaangalia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na ujasiri wa kijana kwamba ingekuwa mwingine hivi sasa labda angeshapelekwa korokoroni kwa sababu labda angefanya vitendo vya ukatili kwa mwanamke huyo, mauaji na vitu vingine kama hivyo. Hii inatufunza nini kwa kijana kama huyu? Nadhani kukataliwa, maumivu ya mapenzi, kila mtu anajua shubiri yake kwa jinsi vile anavyoguswa na mtu, hususan inapofika masuala hii haya kufunga ndoa. Lazima mtu awe anafunga ndoa na mtu ambaye aliyemchagua hasa ama aliyemridhia ndani ya moyo wake. Hiki kitendo cha huyu kijana alichokifanya mpaka waziri anaamua kumpa sifa hadharani, unakiona ni kitendo cha aina gani hasa?
Nadhani mimi siku ile ile nilicomment nikimpongeza yule kijana.
Mm.
Kwa sababu mimi napenda watu ambao wako positive.
Mm.
Kwa sababu kama ingekuwa ni mtu mwingine mwenye fikra tofauti, ambao ni watu wengi nadhani 75%, angeingia ndani akalia.
Mm. Ndio.
Au angetafuta mbaya, au angekaa na watu wake akasema mimi nina mkosi.
Unaona? Lakini yule jamaa alibadilisha maumivu yake kuwa fursa.
Mm.
Sasa hivi amekuwa maarufu, sio kwa kitu kibaya, amekuwa maarufu kwa kugeuza maumivu kuwa fursa.
Mm. Kwa fursa ya.
Lakini pia huyu mheshimiwa amemuunga mkono, nadhani ni kwa niaba ya serikali kwa ajili ya kutetea hizi harakati za watu za kuwasaidia watu kuhusu masuala ya afya ya akili.
Mm. Mm.
Ina maana kama serikali tena waziri mwenyewe binafsi amekuja kukupongeza we mwenyewe binafsi, ni kwamba hata vijana wengine ambao wanafuatilia taarifa hizi yakiwakumba mabaya watasema wacha nichukue mfano kama huyu kijana ili na mimi nitapongezwa, au nijifunze kutokana na funzo kutoka kwa huyu kijana, kwamba kwa njia nzuri, kwa njia ambayo ni indirect, tumeokoa vijana wengi ambao wangechukua maamuzi ya ovyo.
Mm. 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 Mm.
Mfano kama kijana angekuwa amechukua maamuzi ya kujiua, Mungu amwepushe, wa vijana wengine wangeona suluhisho hapa ni kujiua.
Mm. Amen. Ni kujua.
Lakini kwa kupewa zawadi kijana huyu, watu watasema kuanzia sasa hivi mimi sibabaishwi, kwa sababu kama nikibabaishwa nitakuwa nimechukua mfano wa nani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo kile watu wanachosema kwamba kiigizo chema, yaani kwamba tutumie vile vigizo vyema na tujifunze kutokana na hivyo vigizo vyema.
Mm. Mm.
Mimi naona ni jambo la kupongezwa, lakini pia nimefurahi kwa sababu serikali kama imeunga mkono, ina maana hata harakati za watu wengine ambao wanapambania ishu za afya za akili inakuwa rahisi, kwa sababu kwa njia ya nyuma kwa nyuma watu hawajui, lakini tunaungwa mkono.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu fulani cha kutia faraja
Unaweza kuitengeneza furaha yako mwenyewe kivipi?
kabisa. Yani wewe una 99% za kuamua kuwa na furaha. Ukatae tu.
Mm.
Mtu ana 1% tu ya kukuharibikia, yani ya kukuharibia siku. Sema karibu siku yangu, ni 1% tu.
Mm.
Na ni wewe umemruhusu. Kwa sababu wanadamu wataalamu wanasema mbwa ukimruhusu anakufuata mpaka jikoni, mpaka kitandani, na ukitaka anakufuata mpaka msikitini.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa kama wewe umesema kwamba huyu vyovyote nifanyiavyo mimi simweki zaidi ya 1% hakai. Huyu vyovyote anavyonifanyia mimi hawezi kunikera, hawezi kukukera. Yaani ukiona dharau imezidi, ujue wewe ndio uliiruhusu ile dharau. Na ukiona thamani imepanda, ujue wewe ndo ulitengeneza ile thamani. Kwa sababu kisaikolojia tunasema kujiwekea thamani ya juu, yani kujiwekea boundary, wanasema mipaka katika jinsi ya kudili na watu au kuamiliana na watu, kuna kuzuia au kuna kukinga wewe na experience za hali ya chini.
Mm. Mm. Mm.
Kukutwa kutwa kwenye kesi kesi za kipuzi huwezi kukutwa, kwa sababu unaoamiliana nao sio watu.
Na kipuzi puzi.
Wewe utakapojiweka katika level ya juu ndivyo utakavyo hata matatizo utakokutana nayo ni ya level za juu.
Mm.
Mfano sasa hivi kama umeamua kuambatana na watu wenye akili, huwezi kukuta kikao cha kusutana. Kwa nini usutane?
Mm.
Kila mkikutana mnapanga kazi na biashara, mnaripoti wewe umefika wapi. Lakini kila mkikutana mnasema watoto wa fulani, mnawasema wa vijana fulani.
Mm.
Lazima uje kufatwa, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umejiweka katika experience hiyo ya hadhi ya chini.
Mm.
Hata wale watu wanaosema mimi nimeletewa Kigoma, nimekuja kudhalilishwa, ni kwa sababu umekubali Kigoma kije.
Mm.
Laiti kama ungekataa Kigoma kisije, kuna watu sisi tunawajua.
Mm.
Unaenda unamfanyia vituko lakini hakufuati wala hakuulizi. Wewe mwenyewe ndo kisha unakaa unajiona wewe ndo huna akili.
Mm.
Lakini kuna watu ukiexceed tu mpaka au una mti unadondosha majani kwake, anakufuata na mtendaji. Oh, una mti hapo unadondosha majani, inabidi mimi nifagie kila siku, kwa hiyo naomba ukate.
Mm.
Si ushukuru Mungu mtu unadondosha majani kila siku utakuwa unafagia upate mazoezi. Lakini mbali na hivyo, mti huu unajua unazuia nini? Unanipa mimi kivuli.
Mm.
Nakaa mimi chini ya huu mti, unaponiambia ni ukate, nitakuwa nakaa wapi? Nitachukua fensi yako nikae. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine utakapoamua kuvifanya vitakuondoa wewe kwenye madhila. Kutojihusisha na watu ambao unaona hawa sio. Kuna watu tu yani huwezi kupatana nao. Sasa wewe unataka kulazimisha mpaka upatane nao.
Mm.
You want to be friend of all. Friend of all is an enemy of all. Yaani huwezi kuwa rafiki wa kila mtu. Kwamba kila mtu unacheka naye, kila mtu utaka kumridhisha. Yaani madhara yalompata mtu anaotaka kufurahisha kila mtu, alikufa kabla hajamaliza kufurahisha. Kwa sababu huyo Mungu hawezi kufurahisha kila mtu. Wewe ni nani? Kwa sababu Mungu akitunyima mvua tunasema jua limezidi. Akileta mvua watu wa mabondeni wanasema mvua imezidi. Sasa wewe ni nani? Na ile ya kusema watanionaje, watanionaje imeua watu wengi sana, imewalaza watu wengi sana njaa kwa kusema watanionaje. Na siku ambayo utaamka ufike mwafaka na kichwa chako kwamba ufute kauli ya kunionaje, utaacha wizi, utaacha kudanga, utaacha kuchukua ume za watu, utaacha uzinifu. Kwa sababu utakwenda kufanya biashara katika maeneo ya hatari, yani ya hatari kwako kwa kuonwaje, lakini utaanza kufanya shughuli ambazo ni nzuri kwa shahsia yako. Kwamba kuliko uende sehemu ukawe mwizi, ukawe sijui hawa kudanga, ni bora ufanye biashara. Hata kuuza matunda, japo unaona kwa shahsia yako kwa sababu umesoma mpaka degree haikufai. Lakini hiyo neno hilo la watanionaje limepelekwa watu wengi sana polisi, wamepelekwa watu wengi sana mahakamani, wakafungwa, wako jela kwa sababu ya watanionaje. Kwamba kwa sababu basi umesoma, ulikuwa ukipata mkopo wa serikali ama umefika degree zako mbili, hutaki kufanya biashara kwa sababu watu watakuonaje, ndo sasa utakuwa jambazi. Na ukiwa jambazi hukawii, utakamatwa tu. Na ukikamatwa ishio lako ni wapi? Jela. Na huko jela sasa ndo watakuona kisawasawa. Watakuona kisawasawa, maana sasa utakuwa si mtu uliyeshindwa maisha. Pia umevunja sheria za nchi.
So, na hapo hapo kuna ishu hii ya uthubutu, hususan kwa hawa watu ambao wanasema watanionaje. Kuna jambo uthubutu, kuanza na jambo ili uweze kufanikiwa, hususan kupiga hatua za kimaendeleo. Uthubutu kwa vijana wengi haupo, ama kwa watu wengi ni kitu ambacho ndicho ambacho kinawadondosha kwa kiasi kikubwa. Hili nalo linawezekanaje?
Unajua watu hawapendi kuambiwa kweli. Na watu wanapenda sana watu wanaowabembeleza. Sijui utakaa sawa. Mimi nawaambiaga watu, kazi ndio mfumo hasa wa maisha ya mtu. Na huwezi kufanya kazi kama huna uthubutu. Na ukiwa kijana, imani yako itakuwa iwe mara alfu kuliko mtu ambaye ni mtu mzima. Kwa sababu wewe ndo utaamua watoto wako kama wataendelea kuripiti wewe ulichokuwa unasema. Wajua sisi wote tukipita mbele za watu kama tumealikwa kwenye mkutano, labda unaambia, Madam Leila, wewe ndo mgeni wetu rasmi, zungumza chochote. Mimi natoka katika familia duni sana. Sio sifa. Sio sifa. Wala sisi hatukuoni wewe una thamani sana kwa sababu kutoka familia duni. Maana yake tunajua bibi ni toxic. Una matatizo mengi ya kimalezi kama ulikuwa hujui. Na sasa wewe ndo utaamua watoto wako watajitambulisha kama wewe kwamba umetoka familia duni, au watoto wako watakuja na utambulisho kwamba sisi tumetokea katika familia ambayo baba na mama walikuwa wakitusapoti tusome na tumesoma na sasa hivi tumejiajiri, tumetoka kwenye familia ambayo baba na mama wanaamini katika uthubutu, tukathubutu. Mpaka sasa tumetengeneza ajira kwa wenzetu 101, wenzetu 60. Tumesaidia nchi yetu kutengeneza, kuondosha vijana ambao wasiokuwa na ajira. Wewe ndio utaamua kutokana na uthubutu wako. Lakini kama unataka mpaka generation yako ya tatu iseme historia ya babako na mamako, wewe mwenyewe. Lakini kitakachokutoa kutoka level hiyo kwenda level hii ninayokuambia mimi ya kusema kwamba tumekuwa katika mazingira ambayo wazazi ni wezeshi, sio serikali, ni wewe uthubutu wako. Watu wamelala nchi hii, hawajui kwamba kuna watu hawalali, wanahangaikia zao la katani linapelekwa Ghana, watu hawajui. Watu wamekaa na wanaopeleka, nakwambia mimi hakuna mwenye miaka 35 kwenye kile kikundi, wengi 25, 27, 30. Lakini watu mimi nakwambia wako tele ambao wako mtaani wanasema Sisi tunasubiri ajira. Kwa nini wanasema kwa nini wametusaliti?
Mm. Mm.
Tumemaliza chuo 10,000 wanatuletea ajira 3,000. Kwa sababu kuna mianya mingine mweza kufanya kazi. Hatuwezi kuwa tunahitajiwa watu 3,000 tukaajiri 11,000. Tutawapeleka wapi? Kwa pesa gani tutawalipa?
Mm.
Lakini sehemu sio moja tu ya ualimu. Weza kuwa mwalimu lakini katika biashara.
Mm.
Sisi tuko hapa, huu ndo mji wa Katani. Lakini uliza katika hicho kikundi cha vijana wa Katani, vijana wangapi wanatoka Tanga? Hakuna, labda mimi sijui.
Mm.
Lakini mimi nilishangaa baada ya kukutana na wale vijana, nakwambia hamna mwenye miaka 35.
Mm. Mm. Ni vijana, damu inachemka kabisa. Mm.
Na wanasema kuna hitajio
Mm.
nyama kupeleka Saudi.
Mm.
Nyama hamna. Zamani tumeacha sisi kuexport. Kwa nini?
Mm.
Hazina quality. Kila zikipelekwa zinashindikana.
Mm.
Maziwa hamna quality. Kila yakipelekwa yanashindikana. Hatuogeshi wanyama, mifugo ile sijui kuwalisha vizuri, hatuwalishi vizuri. Mbona hatufanyiwi export? Tukufanyiwa export, watu wakija kupima wanapigwa muhuri denied. Sasa pia sisi pia tuje kuambieni ogesheni mifugo yenu mara 3 kwa mwaka. Tuje tuwafuate kaya kwa kaya.
Ni ngumu.
Sisi tumefungua. Uzeni. Watu hawajui miti.
Mm.
Miti inauza, wanauza hapa forest. Ile miti yatiwa kwenye container inapelekwa Arabuni.
Ndio.
Watu hawajui.
Mm.
Sasa hizi ndo kampeni ya okoa mazingira, sijui okoa sijui tabia ya nchi. Watu wanasafirisha miti. Lakini watu wanasema mimi sina ajira.
Mm.
SIDO ina kozi ya wiki 3 ya kusindika jamu, ya kutengeneza viungo vya chai.
Mm.
Kuna mtu sasa hivi ana muda wa kublend mdalasini? Hakuna mtu mwenye muda. Wewe watengeneza, unanunua kifungashio 100, unaweka lebo yako, unapitisha tena, umesoma SIDO unapitisha.
Mm.
Au pale pale SIDO kuna vikundi.
Mm.
Kuna SIDO kila mahali kwenye nchi.
Kabisa.
Lakini unasema sisi hatujaletewa fursa. Unataka tuje kugonga mlango kwa mlango tuambie kesho asubuhi tukusanyike wote.
Mm.
Hii nchi ina watu wangapi?
Lakini madam, uthubutu unatengenezwa ama ni hali ambayo unazaliwa nayo mwenyewe? Tuseme kwamba Watanzania sisi tumezaliwa bila hiyo hali.
Mazingira.
Kivipi yani unaposema mazingira?
Kwa nini watu wanaamua kujiajiri?
Eh?
Mimi nawajua watu wengi wamesoma kozi tofauti na sasa hivi wanafanya kazi tofauti. Kama kuna kaka namjua, ni yeye ni mhasibu kabisa. Alisoma mpaka CPA apate license yake.
Mm. Ndio.
Lakini sasa hizi ni gym instructor. Afanyisha watu mazoezi.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu siku hizi wala ovyo. Watu wanakula fast food, watu hawataki kupika.
Mm.
Watu wanakula vyakula tu, watu hawaangalii miili yao. Watu siku hizi wanaenda gym. Lakini watu siku hizi wameamua kushiriki marathon.
Mm.
Wanaenda kujiprepare wapi? Gym. Watu siku hizi hawana muda wa kufanya socialization, wanaenda kufanya socialization wapi?
Mm.
Gym. Kwa hiyo akaona fursa akajiajiri.
Mm.
Lakini kuna kijana mwingine yuko Rukwa juzi walikuwa wametoa kwenye ile channel ya Safari ya Tanzania.
Mm. Mm.
Anasema kule vijana kibao wamejiajiri, lakini pia Ludewa wanavuna viazi vikubwa zaidi Tanzania.
Mm.
Wanasema sisi ndo tumevuna viazi vikubwa namna hii. Msimamizi wa kile chama cha wale cha masoko ya wale wakulima ni kijana na degree ya sheria.
Mm.
Wapi na wapi ukulima?
Mm.
Lakini watu wameona kuna fursa kwamba hiki kiazi hiki huku sisi tunalima kiazi hasa, na kila mtu anajua kiazi cha Iringa ni kiazi.
Mm.
Na sasa kama mkuu wa wilaya yao amefungua kwamba vijana mweza kuuza nje,
Mm.
kwa nini mimi nisiingie? Kwa nini siangalie fursa nikaingia?
Mm.
Hatuwezi kusema kwamba eti sisi hatuna uthubutu ama uthubutu tutengenezewe ama mtu mmoja aje kutupiga power safe ya uthubutu. Haiwezekani. Ni sisi wenyewe tuangalie fursa kutokana na maisha yanavyotupeleka, tuangalie fursa tufanye.
Kwa hiyo unataka uniambie hawa ambao hawana uthubutu wanaona kwamba maisha ni marahisi kwao? Eh.
Nadhani tu kuna namna fulani watu wanaona kwamba basi itapatikana tu njia.
Mm.
Ndio maana unaona watu wengi wameamua kwenye, yani mtu anajua njia ya kupata kazi.
Ndio.
Fikra ya kupata kazi anaijua, akili ya kupata kazi anaijua, lakini anaenda kwenye maombi
Mm.
au anafunga.
Mm.
Au anaambiwa kaa airport, tikiti itakuja kwa sababu sisi Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kufanya maujiza. Kwa kaa hapa, tikiti na visa zitakutukuta hapa hapa airport, tukaeni, tutasafiri, tutakondoa, tutaondoka. Ndege yetu pia yaja. Pesa zenu za nauli zote nipeni mimi niwashikieni.
Miaka 1000.
Mwakaa pale mpaka mkafukuzwa, kisha mkitoka mnaingia barabarani mnasema serikali imetugeuka. Lakini pale mlipokuwa mmekaa pale mmeona watu tele wanaingia na kutoka, msoenda mkasema tuwasaidie mizigo, watatupa tipu.
Sasa asante sana madam. Kuna ishu ya watu ambao wanajeruhiwa katika mambo mbalimbali. Sio lazima majeruhi yawe ya kimapenzi. Inawezekana mtu kajeruhiwa tu kapokonywa mali iliyokuwa yake ama kitu ambacho alichokuwa amekitafuta mwenyewe. Mambo haya ni mambo gani muhimu zaidi kwa mtu ambaye aliyejeruhiwa anatakiwa kuyafanya ili aweze kurejea katika hali ya kawaida kisaikolojia kabisa? Haijalishi katika nyanja ipi, lakini tuamini kwamba amejeruhiwa na moyo wake una kovu kama sio kidonda.
Unajua huwezi kuzuia maumivu kwa sababu unaishi na upo duniani na watu wote hawajazaliwa na mamako wala hawajakuwa katika nyumba yenu. Kwa either way tu mtu lazima tu atakukera. Hata kama hajafikia hatua ya kukujeruhi, lakini anaweza hatua akakuharibia wasaa wako. Kwanza ukubali na ufahamu kwamba watu hawa wanaokujeruhi wewe sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya wao wenyewe. Mfano, kama una mume hawezi kukupa furaha ni kwa sababu hata yeye mwenyewe hana furaha. Kama una mume hataki kukuhudumia ni kwa sababu yeye mwenyewe pia ni bakhili. Ndio maana kuna kauli zinasema stingy guy is also stingy lover. Yaani kwamba ukiwa na mwanaume bakhili ujue hata mapenzi yake pia ni bakhili. Atakubahilia mapenzi, atakubahilia kila kitu. Hata ukienda kwake anaweza kukula yai ili usiku nzima. Kwa wewe watu wote uwajue na uyategemee. Na kama mtu akikufanyia bakhili ujue ni ubakhili mpaka kwa nafsi yake. Kwa wewe usishangae. Na mtu akaamua kukusaliti, na maana yeye pia ni msaliti. Kwa sababu kama yeye angekuwa si msaliti wa nafsi yake, asingetaka kila mtu aijue sehemu yake ya siri. Na kama ni rafiki amekuangusha au anakuhujumu, ujue hata yeye kwa nafsi yake pia ni mhujumu. Kwa sababu kama wewe ungekuwa ni mtu uko sawa sawa, tabia yako iko sawa sawa, usingetaka watu wakufahamu kwamba wewe ni mhujumu. Kwa sababu unapotoka hapa kwenda kumwambia Khatib kwamba Leila usimsaidie, Leila hafai, Leila hata tukimpa kazi anaweza si akaiharibu, maana yake wewe umejitoa muhanga. Either uaminike au usiaminike.
Ndio.
Na kama usipoaminika, tabia, I mean, reputation yako itakuwa imeshuka chini. Na sasa mtu huyu amejiandaa kwamba yawezekana nikatupwa pembeni, lakini wacha tu niseme. Kwa kama mtu amekudhulumu, la kwanza ni kusamehe. Lakini kama mtu umetoka naye mbali na umejitoa muhanga sana kwake, lakini sasa kaona wewe hufai, amekuweka kando, nadhani masala kama haya ni masala ya kiimani zaidi kuliko masala ya kusema, kwa sababu wenyewe wanasema hata kama ni sadaka, lakini kadri jinsi unavyozidi kuisemea inapoteza ule uhalisia wake. Mfano, umetokana na mume, mume alikuwa hafai au labda hajiwezi, wewe umemtengeneza mpaka amekaa sawa, sasa ameanza kuwa msikivu, anajua kutafuta fedha, anaipata fedha, lakini sasa amekuona kwamba wewe huna thamani, inabidi amekudharau, anakutukana, anakudhalilisha mbele za watu. Vitu hivi ni vitu virahisi sana kudili navyo. Kwa sababu Mtume mwenyewe anasema nani, maombi ya mtu aliyodhulumiwa hujibiwa pale pale. Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Hata wewe nilikwambia mimi kuna mtu alinidhulumu. Sikufanya naye kitu chochote. Wala hakujua kwamba mimi nimejua kama amenidhulumu. Nilisali tu rakaa mbili tu. Mwenyezi Mungu, mimi nimemsaidia Khatib na nuia sadaka. Kama utanilipa hapa duniani, kama utanilipa akhera, alhamdulillah. Alafu acha uone. Na saa nyingine si lazima alipo umuone. Anaweza akalipwa baada. Sasa wewe usishindwe uka move on na maisha yako kwa kusubiria alipwe. Amenidhulumu sana huyu mume wangu, nasubiria Mwenyezi Mungu amlipe. Asipolipwa utachanganyikiwa. Usisubiri alipwe. Wewe mwachie, kwa sababu ushasema mwachie Mwenyezi Mungu, wacha mapenzi yake yatimie. Halifa wanne anasema Imamu Ali, Who is not loyal does not deserve your love.
Mm.
Yaani mtu ambaye amekubetray au ambaye loyalty tunasema nini ni mzalendo. Mtu ambaye si mzalendo kwako hahitaji mapenzi yako.
Mm.
Kwa hiyo unaweza tu kuyaondosha.
Mm.
Na si wewe umemfanya awe hivyo, ndivyo alivyoumbwa. Na si wewe ukumbadili, ni yeye amue kubadili. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hawezi kubadilisha hali ya mtu mpaka mtu mwenyewe.
Mm.
Na watu wengi sana wanataka mabadiliko, lakini wachache wanataka kubadilika.
Uwe tayari kubadilika. Mm. Mm.
Umeona tofauti? Wewe unataka mabadiliko yatokee, lakini wewe kubadilika hutaki.
Hutaki. Mm.
Watu wengi sana wako kwenye laini ya kutaka mabadiliko, lakini wao kubadilika, kwa sababu wewe huwezi kutoka na nguo zako chafu ukaingia mkutano wetu.
Mm.
Lazima uoge, uvue hizi nguo zako chafu ndio uingie mkutano wetu.
Mm.
Lakini sasa sisi tukikwambia yabidi umeoga, yabidi umevua hizi nguo uvae nyingine, wasema hawa ni maadui zangu.
Mm.
Ni rahisi sana kutaka mabadiliko, lakini wewe kubadilika si rahisi, na watu wengi hawafahamu.
Mm. Si rahisi.
Yaani mimi sijui, lakini nadhani kuna baadhi ya watu hawako sawa kiakili. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa unataka mabadiliko na wakati unataka kubaki vile vile.
Mm.
Sasa mabadiliko yakikujia wewe, tutakwendaje?
Mm.
Na wewe uko vile vile, bado umebeba chafu zako zote unazo mwilini.
Mm.
Ni kama mtu tutakwenda kwenye sikukuu na nguo ya mwaka jana au nguo uliolala nayo imejikunja.
Mm.
Sasa tutakwenda vipi kutembea namna hii?
Mm.
Vua, piga pasi ndo twende. Yaani unaomba vitu ambavyo haviwezekaniki, wewe unaviomba.
Mm.
Kwa hiyo waamini kuumizwa si kosa lao, ni kosa la wale walioumiza.
Mm.
Lakini pia kama wanataka hali ile isijitokeze tena, wanyanyuke waondoke. Yaani mazingira yale yasikukute tena.
Mm.
Kwamba wewe kama unataka mabadiliko na wewe badilika.
Badilika. Yaani mabadiliko yaanze na wewe.
So huyu amekubetray, wasema okay, huyu amebetray, okay, wacha ni muamini mwingine.
Mm. Mm.
Naye unamwamini vile vile. Waona dalili zile zile, wafunga macho vile vile.
Mm.
Yatakutokea mpaka yatakutokea tena.
Mm.
Kwa sababu wewe hutaki kubadilika. Ulikuwa una roho nzuri, kila anayekuomba msaada wampa, kila anayekutaka 1000 wampa, watu wanakugeuka. Wewe ukiwa na shida hamna anayekusaidia.
Mm.
Sasa umekuja kupata sasa hivi bado unataka tena kutoa msaada vile vile, unataka kuwa Mother Teresa.
Mm.
Kwanza huwezi kumsave kila mtu.
Mm.
Mimi nilikuwa siku moja nalia kwa sababu tumeenda sehemu watu wanatakiwa kusaidiwa. Na mimi naye dadangu anaitwa Salma anapenda kusaidia watu.
Mm.
Nikamwambia dada Salma, mimi nataka tusaidie hawa watu. Na yeye alikuwa ashasaidia kutwa nzima, tumeshasaidia watu wengi sana katika hiko kijiji.
Mm.
Alifika hatua mpaka akaniambia, nadhani alikuwa na hasira au amechoka, lakini akaniambia, Leila, you cannot save everybody. Yaani huwezi tu eti muokoe kila mtu, huwezi kuokoa kila mtu.
Mm.
Ni kama haya yanayosema kwamba kila mtu aliye, maisha yangu magumu, Mama Samia nisaidie, maisha yangu yako hatarini, Mama Samia nisaidie. Hawezi kusaidia kila mtu. Anaweza kusaidia tu zile ambazo amejaliwa.
Mm. Mm.
Na wewe huwezi kusema eti kwamba kwa sababu unadhalilika, wana saikolojia watakuja kuniondoa katika hii ndoa ya mateso. We cannot save everybody.
Mm.
Ndio wewe mwenyewe ufanye nini? Ujisaidie. Tukukute bara, tukupe lifti sasa tuende
Mm. Pwani.
Si wewe tu utaka, mimi nataka kwenda pwani, lakini hapa siwezi kutoka.
Mm.
Tembea tukukute bara, tukukute barabarani ndo tuende na wewe pwani.
Mm. Mm.
Hiyo itakuwa nafuu kwetu. Utaturahisishia.
Mm.
Si ajabu tuna Tata Leila ndo tuko nayo sasa hiyo.
Mm.
Ile gari breki yake iko vipi?
Oh.
Nataka nao tupande, tushuke nao mlimani, tupande nayo mlimani, kisha tuende nayo pwani.
Mm.
Lakini vipi tukikukuta juu ya barabara, ushapanda mlima peke yako, twende na wewe pwani vizuri.
Mm.
Ile gari nzuri kwa shuka mlima.
Mm. Sawa sawa, asante sana msikilizaji wa 94.5 Radio Nuru FM. Tupo na mwanasaikolojia Bi Leila Abubakar maarufu kama Madam. Basi tumeongea mengi sana lakini msikilizaji, niandikie, nitapata fursa leo ya kupitia jumbe chache kadiri muda utakavyokuwa unaniruhusu katika kipindi hiki cha Mseto Jumatatu ya leo. Lakini nikukumbushe tu namba zangu za studio hapa ni 06 55945945 na 0679 5940 ndio namba zangu ambazo unaweza kuzitumia hapa kunitumia ujumbe. Lakini ujumbe kama ni swali lenye mantiki nzuri nitalisoma na moja kwa moja utapata majibu hapa hapa kutoka kwa mwanasaikolojia Madam Leila Abubakar. Madam, tabia ya kughairisha mambo ni moja ya jambo ambalo linawatokea watu wengi sana, yaani kiasi kwamba hawajui kwa nini linatokea, licha ya kwamba kughairisha, akisema nairisha kesho nitafanya ama baadaye nitafanya, lakini jambo ndo halifanyiki na miaka inakwenda. Hili nalo ni tatizo kama tatizo, ama ni ugonjwa kama ugonjwa, ama ni nini hasa kisaikolojia?
Hiyo inaingia kwenye kikundi cha uthubutu.
Aha.
Kuna watu wanajiogopa
Mm.
kwamba unaona mwakani, mwaka kesho, wiki ijayo, wiki kesho, kwa sababu unajiogopa.
Mm.
Unajiogopa kujichukulia hatua.
Mm.
Alafu pia unakuwa umezoea hapo ulipo, uko very comfortable, sasa hutaki kupata tabu, ambayo ni issue za afya ya akili hizo.
Mm?
Kuahirisha ni watu wenye shida za afya ya akili. Ukiona mtu hana msimamo na mambo yake, ujue hata wewe ukimpa yako hawezi kuwa na msimamo
Tatizo lipo hapa.
kabisa. Mfano, mtu amekwambia kwamba nataka nijenge nyumba mwaka huu, hakujenga, mwaka ukakatika, mwaka wa pili.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Hata akikwambia wewe atakupa mtaji ufanye biashara, usimwamini. Kwa sababu kama kwa nafsi yake ameshindwa kuwa na discipline, yani kujiheshimu, hawezi kukuheshimu wewe.
Mm.
Kwani utamdhuru nini?
Mm.
Ndio maana watu mimi nawaambia kama mtu ni bahili kwa nafsi yake hawezi kuwa mtoaji kwako.
Mm.
Wamuona mtu kabisa huyu ni bahili kwa nafsi yake.
Mm.
Hata kitu kizuri kwa ajili ya nafsi yake anaona kama ni anasema, ninaona kama hapa nafanya israfu.
Mm.
Mimi kuvaa shati mpya ni israfu. Sasa wewe utavaa kitenge kipya, usahau.
Mm.
Wewe utaingia na hizo hizo mamako alizokupa.
Mm.
Njia pekee ya kutibu ugonjwa huu wa kuahirisha ni kuwa na malengo.
Mm.
Si lazima malengo yaweke Disemba tu kuamkia mwaka, oh, new me, new year.
Mm.
Weza kuweka malengo yako ya wiki wiki, kwamba mimi nataka nifikie mwafaka huu mpaka siku fulani. Na lazima utishike ndio ufanye maamuzi
Mm. Malengo yako yakutishe.
kabisa, kwamba uweke malengo makubwa kuliko yale ambayo umeyatarajia, ili ufanye kazi kwa bidii uyapite, upitilize.
Mm.
Mfano, unatafuta milioni 20, ukaweka malengo ya milioni 40 ili upambane na nafsi yako ufike milioni 30.
Mm.
Ukifika 30, 20 ambazo ulikuwa unahitaji unatoa 10 ni faida yako, waanza nayo mwakani.
Mm.
Sasa wewe na mimi tutakuwa sawa, ambayo nimeweka malengo 700,000 na nikapata hizo hizo 700,000. Kama malengo yako ni 700,000, piga dabo.
Mm.
Ndio sasa ufanye kazi kama mtumwa ili mwakani usifanye kazi ukiwa pale.
Mm.
Huwezi kuwa na mtaji wa milioni 40 ukabaki pale pale. Kwamba wewe na shelfu waweza pia kusimama pale kwenye shelfu ukapika chai. Ukiwa na malengo ya milioni 40 pale kwenye shelfu pale, si wewe tu, hata mjusi hawezi kupita, kwa sababu patakuwa pameshona.
Mm.
Na wewe utasema ili duka sio la hapa tu, wacha nilipeleke tena na barabara ya 7.
Mm.
Hivyo. Yaani malengo yawe makubwa kuliko matarajio. Na wewe uwe na kitabu maalum waandika ili uweze kujikagua na uweze kujiadhibu ukawa huja.
Mm.
Wiki hii nilisema mimi sifokeani na mume wangu humu ndani, nimefoka. Hii sio tabia nzuri, Lela.
Mm. Mm.
Usifoke tena, si katika tabia za kike. Na kwa sababu umefoka kwa mume wako, inabidi uombe radhi.
Mm.
Ukishakuwa mtu wa hivyo, huwezi kufanya makosa tena. Kwa sababu wewe mwenyewe wajiadhibu kabla ya watu kukuadhibu.
Mm.
Na hakuna kitu kikubwa katika hii dunia kama self discipline. Ukishakuwa tu na heshima binafsi, huwezi kupata dhambi, huwezi kuzini, huwezi kuwa mshenzi, huwezi kunyanyasa mtu, huwezi kukaa ukasengenya watoto wa wenzio, huwezi kuwa wewe ndo kinara wa kuwasema wenzio, huwezi kuwa mtu mwachuki na hasad.
Mm.
Yatakuwa mbali na wewe kwa sababu ushamaliza kusema, wewe mwenyewe nafsi yako itakuwa ya kusema.
Mm.
Kwa nini umesengenya? Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kusengenya? Je, waweza kukaa bila kusengenya? Na usiku ikafika ukawa hujasengenya mtu, wajipongeza nafsi yako.
Mm.
Alhamdulillah. Leo maghfira nitakayoyaomba ni kuchelewa swala tu, si kusema mtu.
Mm.
Ukifanya vile wiki 3 mfululizo itakuepuka mengi.
Ndio.
Mimi nawajua watu ambao wanamaliza mwezi mzima hawajui taarifa za watu, wala wao hawataki kukutana na watu.
Mm.
Nawajua. Na hiyo ndo njia ya kuelekea mafanikio.
Mm.
Huwezi kupata mafanikio kama wewe you are a jack of all trade, unataka kujua kila kitu, kufanya kila kitu, kila kitu kinachoendelea unataka peje udaku gani?
Mm.
Hebu ingia ingia ingia, tuelezee yanayoendelea.
Mm.
Lakini hapo mna kipengele cha kukusanyia mwenzenu hela, amejifungua, mtaka mumpeleke mkono wa heri, hayatoki, michango haitoki.
Mm.
Lakini hiki kwa ishu ya umbea wajadili watu. Mimi niko kwenye kikundi kimoja cha WhatsApp cha wakina dada.
Mm.
Ikitumwa picha ya mtu watu wanataka kumjadili, admini ambaye ndo dada mwenye kikundi chake anatuonya.
Mm.
Nasema mimi kwenye grupu langu sitaki watu wajadiliwe.
Mm.
Kama mtaki tokeni, lakini nimewakutanisha hapa mimi na mimi nawapangia sherehe.
Ndio.
Msisengenye watu katika kikundi hichi. Na mimi nilijifunza.
Mm.
Kuna mwenzangu mmoja aliniambia, mimi mamangu aliniambia, mradi mimi sijawahi kusengenya mtoto wa mtu, mradi mimi sijawahi kumsema mtoto wa mtu, mwanangu wewe utafanikiwa aidha kwenye ajira yako au kwenye ubunifu ulioamua kufanya.
Kufanya.
Na sasa mimi alivyonipa story ile akaniambia, Leila, mimi ndo maana sifeli.
Mm.
Mamangu aliniambia hivi, na mimi kamwe sitakaa kusema mtoto wa mwenzangu, na hili tumbo langu litazaa watoto wazuri kwa sababu mimi sitasema mtoto wa mtu.
Mm. Mm.
Toka siku hiyo mimi nilisema mimi nitakuwa mama bora.
Mm.
Sitaki kusema mtoto wa mtu kwa ubaya, wala sitaki kusimama kidete niseme mtoto wa mtu ni mbaya, ama niende mtaani nikaseme siri ya mtoto wa mtu.
Mm.
Kwa sababu mdomo uliotumia kusema mtoto wa mtu ndio mdomo utakaotumiwa na watu wengine kusema mtoto wangu.
Mm.
Na nitafanyaje haya? Nijiepushe na vikao. Kama sihusiki, siendi. Kama sijaalikwa, sitokei.
Mm.
Kama ni kitu changu nilichoenda kufanya, nimeenda kucheza zangu hisa, nishagonga hisa, niondoke.
Mm.
Maelezo baada ya habari, wale wanasema njoo tunywe chai.
Mm.
Kama chai sio ya kujenga, siendi.
Mm.
Si lazima kila mkutano uende. Si lazima kama kila mtoko uwepo.
Mm. Sawa sawa. Madam, kuna ishu ya upweke bwana. Ishu ya upweke inawaumiza wengi sana, yaani kiasi kwamba hata kuna ndugu zetu huwa wanapoteza maisha yao kutokana na ishu ya upweke. Ni tatizo ambalo miongoni mwa matatizo ambayo yanaelea sana katika jamii yetu. Kwanza, upweke kisaikolojia ni tatizo kama tatizo ama ndo haya magonjwa uliyosema madam tena ambayo yanatufanya twende hospitalini labda ya tatizo ya afya ya akili, ama upweke ni tatizo la aina gani na tunatakiwa tufanyeje ili kuondokana na upweke? Kuna watu wanaumia madam. Mm.
Unajua upweke ni sababu ya kizembe. Samahani.
Kumbe ni uzembe eh?
Ni uzembe.
Upweke wo.
Kwa nini unapata upweke? Naanza.
Mm. Mm-hmm.
Huna kitu cha kufanya. Mara nyingi unasikia upweke si ukiwa huna kitu cha kufanya.
Mm, lakini ndio eh? Kumbe
Na unaweza ukawa na mume ndani na bado ukasikia upweke.
eh.
Taarifa hiyo unaijua eh?
Hivi kweli eh?
Wapo ambao wanaishi na mume ndani lakini anasikia upweke.
Na anaishi na mke ndani na anasikia upweke kote kote, si ndio?
Ni fikra tu.
Mm.
We mwenyewe tu. Mfano Mr. Khatib, ukiamka saa 12 unajiandaa unakuja Radio Nuru.
Mm. Mm.
Unamaliza kipindi saa 4 asubuhi. Ukimaliza saa 4 asubuhi unajibu simu mpaka saa 7:30 unaswali.
Mm. Mm.
Ukiswali unaingia 8:30 na Madam Leila, mnatoka 10:30.
Mm.
Tunatembea. Mimi na wewe tunapiga story mpaka labda 10 na ngapi unarudi.
Mm. Mm.
Ukirudi hapa unajibu simu. Saa 1 kasoro unaenda msikitini unasali jamaa. Unasubiri subiri pale unasomea zako Qurani, 2 kasoro unaswali jamaa. Ukimaliza unaenda nyumbani kula. Ukila ukimaliza watizama bulletin kama za mipira ama za news za kawaida. Ukimaliza wajibu message, waangalia online, walala. Upweke utapata saa ngapi? Jumamosi na Jumapili ukiamka ni usafi wa nyumba nzima, ni kufua nyumba nzima, ni kwenda kutembelea watu, au unaenda uwanjani kuangalia watu wanafanyaje mazoezi, au wewe mwenyewe unaenda zako gym.
Mm. Mm. Unaanza na mazoezi kwanza. Mm.
Unaenda zako gym, ukirudi uko taabani. Unalala kidogo, unaamka unafua. Ukiamka ukifua, ukimaliza unafanya usafi, ukimaliza unapika chakula chako. Sasa leo ngoja niko nyumbani, leo ni ile chakula cha nyumbani. Ukila ukimaliza labda una series uangalia zako series. Ukimaliza una rafiki yako anakutania anakuambia, njoo njoo bwana, tuko hapa Mkwakwani tunakula zetu mahindi ya kuchoma, njoo njoo. Na wewe unaenda pale unakula mahindi ya kuchoma. Unaenda kwa kutembea, unarudi kwa kutembea.
Mm.
Ukija nyumbani ni saa 3 usiku. Unaangalia marudio ya michezo, unasubiria mambo yako ya Jumapili. Jumapili ukiamka unafua. Unaenda zako Bongo kusalimia rafiki zako. Unarudi saa 2 kasoro.
Mm.
Upweke utapata. Lakini umeona hii ratiba ni ya mtu mwenye vitu vya kufanya.
Mm.
Laiti ukaamua kwamba wewe ukiamka asubuhi unakaa, unanyosha miguu, unaangalia channel kadha, ikitoka inaenda channel kadha.
Mm.
Ukimaliza unashika simu. Lazima tu utampigia simu mume wako mkere au mkeo.
Mm.
Na lazima utakumbuka kwamba hujapigiwa simu na watu.
Kweli eh?
Utaanza kuwalaumu watu.
Mm.
Hata mnijulii hali. Siku hizi hata hamuna habari na mimi. Siku watu wameamka ratiba yao ni kama hii ya Mr. Khatib. Hata hakumbuki kama kuna mtu kama wewe.
Mm.
Si kwa ubaya. Si kwa ubaya.
Mm.
Ni kwa sababu tu hakumbuki. Sasa unatakaje? Si tufanye nini? Tuache kazi, tukusikilize wewe mahitaji yako binafsi. Huna marafiki, huna sehemu ya nje zaidi ya kazi, huna mazoea mengine, hujui kuishi peke yako.
Mm. Mm.
Maana unaweza kuwa na marafiki lakini lazima ujue kuishi peke yako.
Kabisa.
You have to know how you can survive alone.
Hivi inawezekana kumbe kuishi peke yako?
Kabisa. Kabisa. Yaani ukisha master detachment, yaani ukimaster kuishi peke yako, hata mtu sasa hivi akakwambia, oh, mimi naondoka, unamwambia sikiza nikwambie kitu, begi dogo, chukua hili hapa.
Mm.
Hili kubwa, ili ukaekae.
Mm?
Ushai kufikia hatua ambayo unatamani watu waondoke ubaki peke yako, kwa sababu wakiwepo unaona kama wanakubana.
Hivi kumbe hapo eh?
Yaani wewe unatakiwa ufike level hiyo kama binadamu, unatakiwa ufike level hiyo kwamba unaweza kusurvive peke yako na watu.
Mm. Okay. Ah, kwa hiyo zote mbili zisikupe shida.
Na sasa watu ambao tunaweza kwa haraka ni wanawake na ambao hatujui. Na sisi ndio tunawasumbua wanaume, oh, mbona unipigii? Mbona unitafuti? Lakini sisi ndio tunaweza kuishi peke yetu kuliko wanaume. Wanaume ukisafiri tu simu utakazopigiwa.
Mm. Ah, tunajali.
Sio kwa kujali, nyinyi mnaogopa kukaa peke yenu.
Eh, bwana tunajali. Ah.
Hakuna watu waoga wa kuishi peke yao kama wanaume.
Mm.
We safiri tu uone simu utakazoulizwa. Vipi hali? Unaendeleaje mke wangu? Sasa unarudi lini? Nani anakaa kwao muda wote huu? Na hata ndo unasema, ah, kumbe napendwa hivi, ngoja tu nirudi. Ukirudi
Mambo yote yameparaganyika.
unauliza, ah, nikiwepo sivumi, nikiondoka na ng'aa.
Eh.
Ndio hiyo.
Eh.
Kuna watu waliohojiwa, wanaume waliohojiwa watoe experience zao wake zao wakisafiri.
Mm.
Asema lo, mke wangu alisafiri, nikabeba begi nikasema ngoja tu nami niende huku kwa mama mkwe, wote sisi ni watoto wake. Mwingine akasema si bora wewe ulisema nibebe ubebe begi. Mimi mke wangu alisafiri akaenda kikazi sijui wapi, nilikuwa nampigia kila siku.
Eh. Eh.
Nasema huyu kwa nini arudi? Huyu kwani atakuja lini? Asema alivyokuwa anakuja nilijipa kazi pale ndani. Jamani, nilifanya usafi mimi.
Mm. Eh.
Kumbe ndio hivi mnavyojisikiaga wanawake mkifanya usafi. Nisameheni. Nilikuwa nawachukulia hapo. Asema nilideki mimi. Asema nilifunika, asema nilichukua hadi vile vitambaa nikafunika glasi. Yaani kwamba kuna vitambaa vya makochi.
Eh.
Sasa akapanga glasi zote mezani akazifunika na vitambaa.
Eh.
Yaani kupendeze mke wake asiondoke tena. Sasa hakuna watu hawajui, hawana nani ile ya kuishi peke yao kama wanaume.
Mm.
Labda akiwa bachelor, lakini akiwa ameoa mke wake akaondoka, ni huzuni kwake.
Mm. Nzuri.
Utapigiwa simu Mr.
Mm.
Khatib. Utapigiwa simu, utaulizwa unarudi lini. Si kwa sababu labda una hujambo, unaendeleaje, una shida yoyote. Ah, ni utarudi lini?
Mm.
Unaweza hata uambiwe, ah, watoto wanasema mama, kumbe sio watoto ni yeye.
Kwa hiyo mm.
Wala sio kwa sababu anakumisi. Ah, basi tu ile kukaa peke yake hataki.
Kwa hiyo kwa hali hii kwamba wanaume upweke hawauwezi zaidi kuliko wanawake.
Lakini sasa wenye kulalamika kwamba simu hawapigiwi ni wakina
Mm. Eh, wanawake.
shangaa. Ina maana ni shida ya akili.
Eh.
Lazima we uweze kuishi peke yako. Kuna watu wako kwenye ndoa lakini wanasema wananyanyasika. Kwa nini?
Mm.
Mume wangu mimi apige story na mimi.
Mm.
Kuna watu wanaamka wana bad day.
Ndio.
Kuna watu wanatoka huko kutega mitego yao yote imebuma.
Mm.
Alafu ukija unataka ajadili na wewe marichui kweli jamani. Oh, unajua katika huu mchezo wiki hii, yani hawa walikuwa wanapigana, lakini wewe kila nikikupigia story mimi uelewi.
Mm. Mm.
Jamani, kuna saa watu wanarudi na madeni, wanataka tu mtu akae kimya.
Ndio.
Lakini wewe unashindwa kujiongeza kwamba hii ngoma leo imerudi hapa.
Mm.
Jua kali. Wewe unataka ukae kimya, wewe uelewi, wewe ndo kwanza unakabazana na story. Mtu anakukatisha story, uelewi.
Mm.
Ndo kwanza mtu amekuja na madeni yake, unamkumbushia kwamba hakumaliza mahari yako. Wewe unaweza ukajibiwa jibu ukatafuta watu wakusaidie jibu.
Mm.
Ah, jamani naombeni mji, jibu nilopewa nipeni tu mji niende nalo ili jibu, maana hapa ndani kwangu halitoshi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo yani kuna saa yani ujifunze kwamba huyu mtu akiwa hayuko sawa, mimi nawezaje kusurvive peke yangu?
Mm.
Na huyu mtu huyu ikiwa leo anaumwa na mimi amekataa mimi nimhudumie, anasema akahudumiwe kwao, yategemee. Amekuoa lakini anaweza akaumwa akakwambia mimi nataka mamangu ndo anihudumie. Utafanyaje? Utafungua kibwebwe uende kwa mamake ukamseme, umwambie kwa nini unamhudumia mwanao?
Mm.
Unatakiwa uwe na amani na raha na mstarehe, upange mabegi, umpeleke mpaka kwao, umkabidhi mamake.
Mm.
Na umuulize mamake, mama, mimi kuna jukumu lolote la kwangu hapa? Ah, hapana mwanangu. Haya jamani, fi amani llahi.
Mm.
Sasa wewe kwa sababu hujajifunza bado kuishi peke yako, ukiambiwa mume anaenda kugua kwao utasema hii ndo talaka hii.
Mm.
Ushapandisha kichaa, ushampigia simu therapist, ushaanza kumwambia therapist, oh, mimi naona kama mama mkwe anaingilia ndoa yangu. Wewe ushukuru Mungu umepokewa.
Mm.
Kuuguza mtu mchezo. Kazi yenyewe unaweza usiende. Hizo siku ambazo ameweza kuugua kwa mamake, double shift zako. Ulikuwa unafunga duka saa 2 kwa ajili uende kumsimamia mume, sasa hivi funga saa 4:30.
Mm.
Upate wateja waliomaliza kazi kwa kuchelewa.
Furaha, tatizo furaha ya moyo.
Ndo nasema akili yako lazima ikae sawa.
Mm. Mm.
Na usifikirie vitu vyote kwa kutumia hisia. Tumia akili kufikiria kwamba hapa mimi napata fursa gani hapa kwa hili jambo hili alilonifanyia mama mkwe au mume wangu au mawifi, napata hapa mimi nina faida gani?
Mm. Mm.
Kama hamna faida ndo unatakiwa ureact. Anasema oh, mimi napambania haki zangu.
Mm.
Mimi tena nipate mama kumchukua mwanae akamuuguze. Ha, wanavyosumbua akiwa wanauma.
Ah, sasa lakini madam, sasa hapo si itaonekana kama vile hujali.
Mimi kama mmenipigia simu, mlete khatibu anaumwa, mimi ni nani nikataa?
Mm. Mm. Ah, lazima uonyeshe msimamo na wewe kwamba unataka kumuuguza khatib.
Halafu nikimaliza nichekwe.
Mm? Unacheka na nani sasa?
Si hao ndugu zako lazima watanicheka.
Kuwa kuuguza huwezi au? Mm.
Ah, ameng'ang'ania lakini mwisho wa siku kamruhusu tu.
Ah. Kwa hiyo inatakiwa jibu la kwanza liwe sahihi unaolitoa.
Mnataka kumchukua mtoto wenu ndio, mje mmuuguze nyumbani ndio. Je, mimi mnahitaji msaada wangu sehemu gani? Hakuna. Na mama, wewe endelea tu na shughuli zako. Asante mama, mkinihitaji mtanipigia.
Ah, kabisa, na kunisindikiza unisindikize.
Nakupeleka na nguo ninakupangia na ninakuonyesha.
Eh?
Siku ya Jumatatu vaa hii, usiku saa ya kulala vaa hii. Ukisahau mume wangu nipigie, hamna neno, hamna neno tena, ninakukumbatia. Safari mume wangu, kaa kwa amani. Asubuhi nikiamka, halo wewe, ujambo? Sijambo, wajisikiaje leo? Safi. Una homa? Sina homa. Wataka nini mume wangu nikufanyie? Labda unataka chakula maalum. Ah, sitaki, mama atapiga. Haya, kila laheri, mama atapika.
Madam, kwa maisha haya ya Kiafrika Afrika haya huoni kabisa hapo kwamba utaleta nani shida?
Ndio maana nikakwambia. Ndio maana nikakwambia. Ndio maana nikakwambia.
Mm.
Hata wakiniita kikao wakaniambia labda mimi nina roho ngumu, nitawauliza, mlivyoniambia mnataka muunguze, mlikuwa mnataka niseme nini? Niwe chizi?
Mm.
Nisimame juu ya meza? Mimi pia nilishukuru kwa sababu siku zile mimi na mume wangu tulikuwa tuna kibati. Marejesho yalikuwa yametuzonga, kwa mlivyotuchangia vile ilikuwa fresh. Mmenisaidia.
Mm.
Na yeye nikienda kumwangalia labda hizo Ijumaa nitakazokuwa naenda kumwangalia, namwambia ndugu yangu pale dukani sasa hivi mimi nafanya mpaka saa 4, na kutokana na hiyo faida mwenzangu ninaoipata sasa hivi ni hii. Wewe ukishapata nafuu utanishauri tufanye nini na hii faida.
Mm.
Sasa wewe utegeshe mitego yako kama hivyo, uone kama atawasikiliza ndugu zake. Yaani wewe una faida ya milioni 4 kwa mwezi, alafu ndugu zake waambie mwache huyo mwanamke hana maana. Yeye mwenyewe atasema mwanamke nimeumwa tu kazalisha milioni 4 nikimwacha.
Mm.
Sasa wewe kuliko utumie akili, wewe unataka kupambana. Kama watu wanataka kuchukua ndugu yao wamuuguze, ahlan wa sahlan, mchukueni, karibuni.
Mm. Mm.
Tena nitawapeni mpaka kahawa, kunyweni.
Mm.
Kisha mkimaliza chukueni kijana wenu, mnampenda kuliko mimi ninavyompenda. Alhamdulillah. Mimi nafanya kazi kisha nampa ripoti. Sasa zingine hata za uongo, naambia mume wangu sasa mtaji huu ushafika milioni 60.
Ah, ah. Unataka apone au?
Ili apone, ili hata kule wakimjaza maneno, mke huyu hafai, mke huyu umeona hata kuthamini, wewe mwenyewe utasema mke huyu ndo atakayenitadirisha mimi, nyie mnanipoteza nyinyi, nimwache yule mwanamke kichwa yule, mimi nimwache aolewe na mtu mwingine.
Mm.
Lakini sasa wewe kaa pale, jibishana nao, duka funga, uone.
Mm.
Simuona mke huyu hafai, hata biashara imemshinda. Na wewe taarifa huna ya biashara.
Mm.
Kweli kweli kweli. Maana wabaya wa watu ni watu. Lakini ikiwa wewe unafanya biashara, report, maana wanaume hawajali mambo hayo, si kuuguza.
Mm.
Sisi ndo tunajali kupewa pole, si kuuguzwa, sisi ndo tunajali.
Ndio. Mm.
Lakini wanaume wao wanajua kabisa, wewe you are not a doctor Leila, hata kama ukija you cannot do anything. Bora hata umpe taarifa za mambo mazuri bwana, kodi mimi nishalipa huku, maji nimelipa, ada ya watoto nishaclear.
Mm.
Kwa hiyo ukija nyumbani mume wangu chakula cha mwezi kipo.
Lakini Leila upo na nani huko?
Wewe na wewe.
Tatizo
Wanajua.
eh?
Anakujua kama mke wake umpole, anakujua mke wake ni mpole. Kama ni mtu mchakarikaji pia anakujua.
Eh. Mm.
Wanajua. Yaani watu wakimwambia tu mke wako huyu hana thamani na wewe sijui nini, yeye mwenyewe atakuwa anakata kule kwenye kichwa chake uongo.
Mm.
Uongo. Huyu mke huyu mpambanaji. Sasa wewe acha usipewe kofia upambanaji, upewe kofia ya mtu ni mimi ananichamba kwa kutaka kumuuguza tu mwanangu.
Mm.
Mimi sidhani, lakini mimi naona kwa akili yangu fupi nitaacha wamuuguze
Eh. Safi kabisa.
ili mimi nifanye kazi.
Mm.
Kwa sababu kumuuguza mtu naye ni mtihani.
Na kama kazi huna? Maana chukulia kwamba kazi huna.
Tunaenda sasa wote.
Ya, mnaenda wote. Kwa hiyo familia inaenda kuwa kubwa.
Tunaenda kule kwa mama mkwe wote.
Mm.
Mimi nikifika kule kwa mama mkwe, mimi sasa nakuwa house girl. Anataka kumpelekea mwanae uji yeye, mimi namkabidhi kikombe. Mama nenda.
Mm.
Nataka mume anataka kuoga, mama unashauri nini?
Mm.
Acha mimi nitamwogesha mwanangu. Sawa mama.
Mm.
Gesha. Kwa sababu hatutakaa milele. Kwa nini mimi nisijishushe? Kama sina kazi nahamia naye. Na nikifika kule mimi sio mke, nakuwa house girl.
Mm.
Msaidizi.
Mm. Sio house girl mkuu, msaidizi.
Msaidizi.
Mm.
Chochote lazima nimuombe ushauri yule mama. Kwa sababu pale kumbuka ni mafahali wawili tupo pale.
Mhm.
Na katika mchezo wa kuvutana kamba mmoja ataanguka.
Mm.
Na mimi nina mizigo mingi kuliko mama mkwe. Mama mkwe ana mzigo mchache tu. Ana mwanae.
Eh,
Mimi nina mwanae na nina watoto. Kwa lazima mimi nitaanguka wa kwanza.
ndio.
Kwa hiyo ili niepushe mambo, mimi nitakuwa mimi ndio kichaa wa ile nyumba. Kwamba nikitumwa nakimbia kabisa. Mume anataka chai, ananiambia mke wangu naomba chai. Mimi naenda kumuuliza mamake. Mama anataka chai tumpe sasa hivi au baadaye? Lazima ujue kwa sababu yeye anampenda mwanae na wewe unampenda mumeo. Sasa wewe jifanye una akili kuliko mama yake, uone pale asipokukuta mambo.
Kwa hiyo hii ndio mbinu ya kuishi na mama mkwe.
Hiyo ndio mbinu. Mfanye yeye ndio awe mshauri. Akipanga chochote cha mwanae usipinge.
Utakuwa umemvunjia heshima ukipinga, si ndio?
Na utakuwa msemaji. Anaongea sana. Nilikuonya mimi ili kabila. Hata kama hilo kabila halina shida, siku hiyo itaingia. Yaani hata kikuomba maji, hata kikuomba maji ya kunywa.
Ndio unaanza kujua kwamba kumbe kabila langu ni baya pia kwa mama mkwe.
Hata kikuomba maji ya kunywa, unamwambia sawa mume wangu nakuja, ngoja mara moja naja.
Eh.
Unaenda kumuuliza mamake, mama anataka maji, je tumnyweshe maji? Yaani wewe hapo ndo yaani yule mtoto hafanyi kitu bila kuniomba mimi ushauri.
Eh.
Unaonekana bonge ya msichana unajithamini. Lakini wewe jifanye sasa unakaza shingo, uone.
Mm.
Ukiondoka una hila maskini. Hata walikuwepo Ulaya watapigiwa simu, watu wako London, kaja hapa Leila. Tumeona nakwambia cha mtema kuni. Tumefundishwa hapa mambo, tumeambiwa mume anakula saa 6 kamili. Wewe unafika pale unasema, huyu mume wangu saa 6 kamili ndo lunch yake, msimkawize. Unamwambia mama mkwe hivyo. Na yeye ndo kamlea. Anasema wewe unaniambia mimi nisimkawize na kati huyu alikuwa kinywa chai ndo basi anapiga pasi ndefu mpaka kesho.
Mm.
Wewe na mimi nani anamjua huyu? Huyu nimempeleka shule mimi mwenyewe huyu na kikoba.
Mm.
Nimemsomesha na kikoba huyu. Sasa wewe jifanye pale una sheria. Sheria za nyumbani kwako kimya.
Huko huko.
Ukifika pale, wanasema jenerali ni mama mkwe ukifika pale.
Ndio.
Muda umenikimbia kweli kweli. Jamani, hivi napata fursa kweli ya kusoma hata jumbe zimeingia kweli kweli, lakini ngoja nimalize tu na hili. Msikilizaji, utaniwia radhi kwa sababu sijasoma jumbe na katika haya ambayo nilikuwa nimeandaa leo hii hapa. Madam naye ataiva anasema tena mamkwe ndo husemi. Sawa, moja kwa moja. Sawa, madam, tumalize na hii. Muda wetu sio rafiki. Au tuweke kiporo. Jamani, jamani, jamani.
Tusikilize maoni kidogo. Dakika 3.
Tusikilize maoni kidogo. Okay. Kuna hili sasa ngoja niliache. Lakini litaniuma roho. Jumatatu ni wakati mwingine tena. Kuna watu ambao wanaonekana wana furaha muda wote. Muda wote wao wanakuwa na furaha. Hususan wanapokuwa mbele za watu. Lakini nyuma yao wanakuwa na masononeko, makasiriko wakati wote wanapokuwa wapo wenyewe. Hawa nao kisaikolojia tunaweka wapi? Wana furaha kwenye umma wa macho ya kina Khatib, lakini wanapokuwa wenyewe wanavuja damu.
Hapo unajidanganya wewe mwenyewe nafsi yako. Nao hao wana shida za afya ya akili. Huwezi kuwa mwigizaji. Kama hujafurahi sema sijafurahi, onyesha sijafurahi. Kama una furaha, hakikisha furaha yako ilivyo sirini na ilivyo nje ya watu. Wanasema oh, nacheka lakini moyoni inavuja damu. Usiwe mtu wa hivyo.
Usiwe mnafiki.
Usiwe mnafiki kwa nafsi yako. Na unavyoanza kujidhulumu vitu vidogo vidogo hivyo ndio utaanza kujidhulumu ya kusema kwamba mimi si deserve mapenzi, si deserve kuolewa, ngoja mimi nioe mimi, si deserve mimi kupelekwa chai, ngoja mimi niwapeleke wanaume mimi chai. Usifike hatua hiyo. Taka kupewa. Zoea kupewa. Kaa katika mkeo ambao utapokea. Ni starehe kwako, usijidhulumu nafsi yako. Kabisa. Hata mimi nakushauri wewe usijidhulumu. Ukiwa umesikitika waambie watu leo siko sawa basi.
Siko sawa. Na ulinisaidia jambo. Umenisaidia sana. Mimi uzuri wenyewe nikwambie tu kwamba naye mwanasaikolojia. Sasa wewe kama huna ndo shida zinakuwa kwako.
Hata mimi ninaye.
Unaye? Ni jambo jema sana. Naomba nisome jumbe mbili tatu tu hapa. Msikilizaji, muda sio rafiki tena, lakini angalau niwe nimegusa ujumbe wako. Anasema mimi madam namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika level hiyo, akiwa hayupo natamani asirudi. Anasema hivyo.
Sasa wewe hiyo ni maumivu. Hayo ni maumivu. Usiwe hivyo. Sema natamani akirudi, lakini hata akirudi asinidhuru.
Sawa sawa. Anasema msaada, madam mume wangu amenikuta naangalia TV, kawa ananichukua, nikamwambia iache, si tunaangalia. Hakukubali. Alivyoichukua nilipata hasira mpaka meza ya TV nikaifungua sebuleni, nikamwambia asirudishe tena. Sina shida ya kuangalia. Sasa kuanzia jana hakuna anayeongea na mwenziwe. Umemwelewa?
Kwamba wanagombania TV.
Inaonekana mwanaume naye akaingia na akuta tu anaangalia TV anaifungua. Sawa. Na yeye
Poleni, lakini naona tu inabidi mjitathmini.
ikabidi aondoe naye meza. Anasema asante sana madam, kweli umesema kitu. Je, na hawa wanaosubiri wenzao waeleze ndio wangwe. Je, tunawaweka kwenye kundi gani? Mama Yasri Makolora. Sijajua hii wangwe ama ni wakwe. Waeleze ndio. Hatujaelewa ujumbe wako. Anasema Mwenyezi Mungu azidi kukuneemesha madam, kiukweli ni mengi tunajifunza kutoka kwako. Anasema Madam Leila, hongera sana. Mimi binafsi natamani niwe naishi na wewe karibu ili niweze kupata yaliyo mazuri. Naona kama kataja jina eti Khatibu ana faidi sana.
Shauri yako, hivi ni kidonda.
Anasema Madam Leila sawa, sawa. Nauliza Madam Leila na mume sijui. Huyu hapa anasema mimi nampenda sana Madam Leila kiukweli, sichoki kumfuatilia hata siku moja, ana vitu vya maana sana. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu madam. Lakini natamani nipate namba ya madam. Sawa. Lakini huyu hapa anasema Ipenda sana kusikiliza Radio Nuru FM kwa kutoa dawa. Anaitwa George Bongo, yupo Amboni Mtakuja. Shukrani sana George, wasalimie pande hizo. Lakini huyu hapa anasema kwema hivi Madam Leila, Amiri Sadiki wa Makole, sawa. Shukrani sana, shukrani sana. Kuna jumbe nyingine naona hazijakaa ndivyo sivyo hapa, huwa naziruka tu. Anasema Madam Leila hana mpinzani hivi sasa, tunajua kabisa kwamba ni moja ya watu ambao wanafuatiliwa sana. Kiukweli mimi sikosi hivi vipindi na anakuja kurudia kwenye klipu zake. Anasema hivyo, sawa. Lakini huyu hapa anasema kaka Khatib, anasema naomba umwambie madam kwamba aweze kutenga muda na sisi angalau tupate muda wa kukutana naye ana kwa ana, tuna mengi ya kuongea naye. Yeye anasema hivyo. Sawa. Lakini ngoja nimalize na huyu hapa anasema asante Madam Leila kwa kila kitu ambacho unachotuambia. Kiukweli tunapata mafunzo makubwa sana na tunafarijika sana kwa wewe kuwepo Radio Nuru. Mwenyezi Mungu akuzidishie madamu wetu. Madam, muda sio rafiki kwetu kwa siku hii ya leo. Unatuachaje madam?
Mimi nawaomba vijana tusisherekee tu hii siku ya vijana, lakini tuangalie tunatengeneza mabadiliko gani katika jamii zetu.
Mm. Mm.
Kwamba kama tutaanza mwaka huu 2024, na maana tukifika 34 tutakuwa tumefanya mabadiliko ndani ya miaka 10. Kwamba tuhakikishe tunaweka familia vizuri, watoto wetu tunawapa vipaumbele, kazi tunaweka kipaumbele. Katika uchaguzi tunachagua watu ambao tunaona wana sera, na sisi tujiweke mbele sana katika kutia nia. Tuingie wengi sana kwenye kugombea.
Mm.
Mimi watu wote ambao watatia nia za kutaka kugombea, wakitaka niwafanyie sijui session ya therapy au niwasaidie fikra gani, tupite wapi, tupite wapi, wote tafuteni, mimi nitawasaidia.
Mm.
Kama mnaenda kuchukua fomu sijui wapi mnataka niwasindikize, nitawasindikiza. Gombeeni.
Mm.
Gombeeni. Tukiwa wengi tutaleta mabadiliko.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi tumesoma, nimewaambia vitabu hivyo tulivyosoma vyote havituruhusu sisi kuwa wezi, kudanganya, kutoa ahadi ambazo hazina mashiko. Kwa hiyo tugombeeni. Hata kama hatujasoma sana, lakini tuna zile sifa za kugombea. Tugombeeni, tuwe wengi, ndo tujigambe.
Sawa sawa.
Ndo tufanye maamuzi kutokana na sasa mambo yanavyokwenda. Hata kama kuna mtu mwenye miaka 40 agombee.
Mm.
Agombee.
Asante sana madam.
Hata wewe Mr. Khatib gombea.
Mm. Kagombee.
Gombea, mimi nitakuunga mkono.
Sawa, haina shida madam. Kampeni manager yangu. Safi kabisa.
Usijali, usijali.
Shukrani sana kwa Madam Leila Abubakar, mwanasaikolojia huyu, kwa kuja. Asante sana madam. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, ili tuendelee kufaidika na uwepo wako na maneno yako matamu kabisa mazuri yenye maana ambayo tunajifunza kila uchao.
Amin. Amina. Sisi sote. Amina, amina.
Msikilizaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Muda sio rafiki, ni kutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea pale majira ya saa 10:30, 10:30. Watu wa Majlis, team Majlis watakuja hapa. Mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kesho pia ni siku, tukutane katika kipindi cha Mseto, lakini asubuhi katika kipindi cha Subah Nuru ya Nuru FM utakuwa nami panapo majaliwa. Mimi ni Khatib Salim Omar.